Moja kati ya habari iliyotrend katika mitandao ya kijamii ni pamoja na Mohamed Dewji au mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kutangaza kujiuzulu, lakini baadaye alifuta maamuzi hayo na kusema kuwa ilitokea tu bahati mbaya. Mohamed Dewji alijiuzuru kufuatia Simba kupoteza kwa kufungwa na Mtibwa Sugar katika mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup 2020 visiwani Zanzibar, na mchezo huo kufanya umalizike kwa Simba kukosa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Lakini katika taarifa ya kujiuzulu ya Mohamed Dewji ilisema kwamba amejiuzulu kutokana na kukatishwa tamaa na timu ya wakubwa, lakini pia akasikitika kwamba analipa mishahara takriban au karibia bilioni 4 kwa mwaka, lakini hakuna matunda yoyote ambayo yameonekana na kutofanya vizuri. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambaye ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba, baada ya kuona posti Mo analipa karibia bilioni 4 kwa mwaka kwa sababu ya mishahara tu, akatumia ukurasa wake wa Twitter kuhoji: poleni wana Simba wenzangu, kisukari kimetuvuruga. Hivi kuna mtu anaweza kunisaidia hii mishahara ya bilioni 4 iliyolipwa na Mo inalipwa kwa makubaliano gani? Isijekuwa ndio katika ile bilioni 20 ya manunuzi ya hisa za asilimia 50 ama manunuzi yalikwisha fanyika, anavyojitoa italipwaje? Hilo ndo swali la Dr. Hamis Kigwangalla kuhusiana na maamuzi ya Mo Dewji ya kusema kwamba analipa mishahara karibia bilioni 4 kwa mwaka.